Kabisa ambacho naweza kuzungumzia leo ni tukio kubwa ambalo tumeamua tulifanye kwa ajili ya sanaa nzima ya mkoa wa Morogoro ili kuweza kuinua sanaa ya mkoa wetu. Tumeamua kuandaa Morogoro Entertainment Awards ambayo itajumuisha zaidi ya kategori 40 ambao tutakwenda kuwapa tuzo wasanii mbalimbali wa mkoa wa Morogoro katika tasnia zote za sanaa. Tumeona tulifanya hili ili kuweza kuinua sanaa yetu ya mkoa wa Morogoro, maana kwa muda mrefu sanaa ya mkoa wa Morogoro, wasanii wa mkoa wa Morogoro wamekuwa wamepoa. Hivyo basi tunataka tuweke chachu ya wasanii kuweza kujitambua na kuweza kupigania kazi zao. Tuzo nadhani itakuwa ni njia nzuri kabisa kuweza kupata wasanii bora, maana kutakuwa na ushindani wa kisanaa. Maana sasa hivi watu wanafanya tu kazi kwa sababu hamna ushindani, kwa hiyo inakuwa haziwezi kuwa kazi bora zaidi. Kwa hiyo tutakapo na hizi kwenye hizi tuzo tutapata kitu kikubwa, kwa sababu watu watashindana, kesho na kesho kutwa tunapata kazi nzuri sana. Na tumeangalia tunao wasanii wengi, kuna kategori nyingi ambazo kama kwa mfano tunahitaji tupate watu wa filamu, tumjue mkali wa filamu, kwa hiyo tuta motivate hata watu wa filamu wafanye kitu kizuri. Vile vile hata kwenye presenters, kwa sababu Morogoro tunazo media nyingi, kwa tunatafuta best presenters, watu waweze kuvote. Kwa hiyo nao pia itawapa chachu, maana wenyewe pia wanajisahau, kwa wakiona kunafikia wakati kuna tuzo, kwa hiyo itakuwa ina motivate. Vile vile pia tunahitaji tufanye katika baa mbalimbali, tuangalie baa gani ambayo inatoa huduma nzuri, ili na wao ifikie wakati watu wajue kwamba tupo katika ushindani, watu watoe huduma nzuri kwa wateja wao, mwisho wa siku tupate kitu kizuri. Tunataka tulete Morogoro katika ushindani wake wa kawaida, maana tukiangalia katika miaka 2000 Morogoro ilikuwa na ushindani mkubwa sana. Tulikuwa Morogoro tuna radio station mbili tu, lakini tulikuwa tunatikisa nchi nzima, tulikuwa na wasanii kila kona. Lakini kwa nini sasa hivi siwe hivi? Kutokana na kwamba kulikuwa hakuna ushindani. Kipindi kile kulikuwa na ushindani mkubwa sana na wasanii wengi wakubwa walitoka katika kipindi kile. Kwa hiyo tunataka turudishe katika hali ile ya zamani, tunataka turudishe sasa. Kuna kategori nyingi sana ambazo tumeziandaa. Kwa mfano, naweza nikazitaja baadhi ya hizo kategori. Kuna fashion designer, tunamtafuta mkali wa best fashion designer. Pia kuna best graphic designer, sawa. Kuna best move director, hizo zote, na tunatafuta pia vile vile best comedian katika hizo ni baadhi ya tuzo. Pia best makeup artist, kuna best female artist, best music producer, best photographer, best video director, best rapper of the year, best upcoming artist, best male artist, singer of the year, kuna best male model, best female model, best radio presenter in entertainment, best radio presenters in sports, best radio presenters in session program, yeah, I mean the serious program ambao kwamba watangazaji hao wa habari na nyingine. Vile vile pia tutaweka na best gospel singer of the year, best multimedia of the year, best dancer of the year, most influencing person of the year, best towards attraction of the year. Hizo ndo ni baadhi tu, hapo nilikuwa nimekutajia kama 27 hivi, lakini zipo nyingi kama nilivyokuambia, zipo zaidi ya tunataka tunaziandaa ziko kama 40. Kwa hizo ni baadhi, nimekutajia 27 sababu tunatafuta pia singeli, best singeli of the year. Kwa vingi kama vile nilivyokuambia ba. Kwa hiyo hapa ni kuainisha tu chache, lakini zipo zaidi ya 40 ambazo tumeziandaa. Kwa hiyo tunatarajia tufanye kitu kikubwa sana katika hizi tuzo. Vile vile katika hizi tuzo tumeamua kuandaa tuzo pia za heshima. Kuna watu wameletea heshima ndani ya mkoa wa Morogoro. Kuna watu wamepigana masumbwi, wanatuletea tuzo, wanatuletea vikombe vingi ndani ya mkoa wa Morogoro. Kwa pia tunahitaji tuwape tuzo ya heshima katika lile ambao wamelifanya. Vile vile wapo watu katika mziki huu wameweza kusogeza ukaweza kwenda sehemu nyingine, tunakwenda kuwapa tuzo pia. Sababu ukiangalia tushawahi kupata Morogoro mkali wa rhymes, mfalme wa rhymes ambaye hajawahi kupata mrithi wake mpaka sasa hivi. Kwa hiyo katika hili pia tunahitaji kumpa heshima pia. Vile vile mkoa wa Morogoro ishawahi kuletea mwakilishi mmoja ambaye wa fashion, yani Mwisho Mwampamba. Kwa watu kama hawa pia wanastahili tuzo. Kwa hiyo tuna tuzo kama hizo pia za heshima tutawapa watu mbalimbali. Wapo viongozi pia wanastahili kupewa heshima kwa sababu wamefanya mambo makubwa ndani ya mkoa wa Morogoro. Tutawapa, tunazo pia tuzo za heshima kwa ajili ya watu kama hao. Tunaamini kwamba tukifanya tuzo hizi kuna hali kubwa sana ya kurudisha mziki wa Morogoro kama ulivyokuwa mziki hapo zamani.
Kwa sababu tuna imani kwamba kwa sababu watu wataona zile tuzo watakapozipata itakuwa chachu sasa watu wa kufanya vitu vizuri ambavyo vitapelekea tupate mziki mzuri sana ndani ya mkoa wa Morogoro, licha ya mziki tu, kwa sababu kama tuzo ulivyosikia hata wa mamodo ma designer watafanya vitu vikubwa, kwa sababu wanajua kwamba itakapofika ndani ya mwisho wa mwaka huu mimi nisikose tuzo. Kwa hiyo watafanya zaidi ya kile ambacho wanakifanya kwa sasa, si relax, watu watakesha usiku na mchana kufanya vitu vizuri. Mimi ninachokiomba kwamba wadhamini mbalimbali waweze kujitokeza katika hili, kwa sababu ujue hakuna biashara yoyote au tukio lolote linalofanyika bila pasipokuwa na msanii. Ukizungumzia kwenye utalii, wasanii wanahusika. Kwa hiyo basi wasapoti hii sanaa, kwa sababu hao wasanii tunaowasapoti leo ndio kesho wao wanakwenda kuwatumia. Kwa hiyo basi wadhamini mbalimbali tulikuwa tunaomba wa umoja wao, tuweze kushirikiana, tuweze kuwainua. Ukiwainua wao kutoka chini, hata gharama yako baadaye inapungua. Hivyo basi tusaidiane kwa pamoja, tuwainue, kwa sababu wasanii hawa, kwa watu kama watu tourism, unaweza ukachukua wasanii hawa wakaenda kusaidia kutangaza utalii, wakasaidia kutangaza hata kampuni yako utalii, kwa sababu kuna namna mbalimbali ya kisanii. Msanii ana nguvu kubwa sana. Sisi wasanii tukikaa kwa ujumla tuna uwezo wa kukusanya population kubwa ya watu sehemu moja na ukaweza kufanya matangazo yako. Kwa basi nilikuwa naomba nyanja mbalimbali, wadau wa sanaa waweze kutusaidia tulifanikishe hili. Kulifanikisha hili ndio mwanzo wa jambo lingine, na vile vile kuzaa sanaa kubwa ndani ya mkoa wa Morogoro. Kiujumla tukio letu tunatarajia tulifanye mwishoni wa mwaka huu 2019, kwa sababu tunachokiona tukilifanya hivi ili tuweze kuliandaa lile lingine mapema zaidi. Maana mwaka huu uliopita tumefanya matukio mengi makubwa, kwa sababu kuna hili tukio la Pamoja Festival tulilifanya kwa ajili ya kumwenzi Mwalimu Nyerere, ambao kwa wasanii wote wa mkoa wa Morogoro tulilifanya. Kwa hiyo mwakani pia tunahitaji kufanya matukio mengi kama haya. Kwa hiyo tumetarajia mwishoni mwa mwezi wa 12 mwaka huu, nadhani labda kwenye Boxing Day au tarehe 31 hapo katikati tutafanya tukio. Ili tukio ndio itakuwa watu watapewa tuzo zao, lakini hapa katikati ataendelea swala la upigaji wa kura. Tutafanya kitu kimoja kikubwa, hawa tutawatembeza kuona utalii wa ndani ndani ya mkoa wa Morogoro, sababu tunao wadau wa utalii ambao nao pia wanashindanishwa humu. Kwa watatembeza kuangalia, tutapita sehemu mbalimbali ya utalii ndani ya mkoa wa Morogoro. Tunao maporomoko aina mbalimbali ndani ya mkoa wa Morogoro, watu wajue maporomoko yao, wajue utalii wao wa ndani. Vile vile pia tutakwenda kuzungumzia kuna baadhi ya maeneo tu ya mjini tu watu hawajui hata historia zake. Miembe hiyo hapo ya kwenda kwa mkuu wa mkoa imepandwa, mtu hajui. Hajui hata ile ni historia gani. Lakini ukiangalia ile miembe ukifuatilia imepandwa pale, ile ni barabara ilikuwa inapita Dr. Livingstone ambayo inakwenda mpaka juu kule kwenye nyumba yake alipokuwa anakaa. Sio kwamba imepandwa, lakini ile ilikuwa ni barabara. Ukija wengine ukienda pale golf kuna mti mkubwa pale hawajui una kazi gani. Pale golf pale kuna mti mkubwa ule walikuwa wanakutana na machifu, Chifu Bwakila na Chifu Kingwaru walikuwa wanakaa pale katika kupanga mikakati yao. Lakini huo utalii tu wa ndani mdogo watu wengine hawatembelei. Pale kituo cha polisi kikubwa watu hawajui historia kile kituo kilikuwaje kabla kuwa kituo cha polisi kile kidogo pale pembeni. Kwa tutaangalia, tutaelekezana, wadau wa utalii watatuelekeza. Tunao machifu aina mbalimbali watatuelekeza wapi walikuwa wanakutana, wapi walikuwa wanafanyia vikao vyao, na je hapa kulikuwa na namna gani. Kwa tutakifanya hivyo na wale nominees tutazunguka vile vile, tutazunguka katika vituo mbalimbali vya watoto yatima. Tunao vituo vya wazee vya kulelea wazee, tutazunguka huku ili kuwapa faraja, kuonyesha tuko pamoja katika tukio letu. Nadhani hayo mambo mengi, hayo ni baadhi tu ya mambo tutayafanya kwa ajili ya tukio hilo. Wengine mnara wa mashujaa wanaokuta tu pale hawajui una maana gani. Kuna wengine wanaingia pale manispaa hata hawajui hata kuna mnara pale na hawajui una nini, lakini ule mnara nao una maana kubwa. Kwa hiyo hata hivyo pia tutakuwa tunafanya, tukishakuwa tumepata ile wale watu ambao nominees wale, tutakwenda kutembelea hilo, tuwatembeze, tuwaonyeshe hata utalii wa ndani ambao upo. Kuna makaburi kwa watu ambao walikuwa wapiganaji wa mkoa wa Morogoro. Tutaweza kuwaelezea kwa nini mpaka Masika imetokea kwenye jina Kisunyale mpaka ikaitwa Masika, kulikuwa na mambo gani pale, kulikuwa kuna nini.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.